Usiku ambao Waswahili waliamua kuita wa manane ndio ambao umetutoa huko tulipotoka na kutufikisha hapa katika miongoni mwa mitaa maarufu zaidi kwa mchezo wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam. Hapa ni Twiga na Jangwani, ndiko anapopatikana wananchi Yanga Afrika. Wako hapa mabingwa mara zote wa ligi ya kandanda Tanzania bara kwa maana ya mara 29. Wao ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi hii Tanzania bara. Tuko hapa kuzitafuta kilomita zaidi ya 1400 kutokea kwenye taifa hili linaloongozwa na mwanamama shupavu Samia Suluhu Hassan kwenda kwa si mwingine bali ni Paul Kagame, naye ni mwananchi. Kuna kinachotupeleka Rwanda ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi Yanga Afrika wanakwenda katika mchezo ambao wanakuwa wageni, lakini ni kama wako nyumbani kwa sababu wanaingia kwenye familia ambayo mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa Young Africans umekuwa sehemu yake. Pale katika dimba la Kigali Pele Rwanda ndiko ambako utakwenda kuchezwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza, mchezo wa mkondo wa kwanza pia vivyo hivyo wa kutafuta nafasi ya kwenda kwenye michuano ama kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Ndivyo ambavyo wameshuhudia. Kabla sijaendelea, Mama Manji amefika, ameshika.
Tunauza usiku huu, tunauza tu, tunauza tu.
Mama Manji njoo, ngoja basi, ngoja, mbona unakimbia Mama Manji?
Tunauza tu usiku huu, tunauza tu jezi hapa, tunauza.
Yaani unataka kuniambia kwamba pamoja na kwamba ni usiku wa manane lakini maokoto yanaendelea.
We nauza hatari.
Eh?
Wanayanga tunajua wanavyoipenda Yanga yao.
Eh?
Wanavaa hatari.
Kafanya biashara Mama Manji. Ndivyo ambavyo unamshuhudia Mama Manji, yeye ni maarufu sana kwa jina hilo, lakini ni muuzaji wa jezi popote pale Yanga ilipo naye yupo. Amekuja kutuonyesha kwamba pamoja na kwamba wakati huu unavyozungumza nawe ni saa 8 za usiku, lakini bado anaendelea kufanya biashara na kuwaonyesha wananchi kwamba wako moto, wako ngangari kweli kweli. Nimekujuza awali kwamba safari yetu ni kwenda pale Kigali, Rwanda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Al Merreikh wanakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans, lakini utakumbuka kwamba Al Merreikh si wenyeji wa Rwanda, bali kinachowalazimu kutumia nchi hiyo ni kutokana na machafuko yanayoendelea kwenye taifa lao la Sudani, kitu ambacho mchezo wa mpira wa miguu kwa kanuni za mashirikisho ya soka hauwaruhusu kuweza kucheza katika ardhi yao ya nyumbani. Imewalazimu kuichagua Rwanda kwenda kuwapeleka wananchi kucheza pale. Imekuwa kampeni ya muda mrefu kwa zaidi ya wiki mbili hivi ambazo wananchi waliandaa kuona namna gani ambavyo wanaweza kuisafirisha timu ya mashabiki wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwaunga mkono wachezaji na wao kwenda kuwa mchezaji wa 12 kama ambavyo kanuni zinamtambua shabiki kama mchezaji wa 12. Hapa Jangwani hivi ndivyo hali ilivyo. Niko na mwenzangu Jafet Mipango atatuonyesha namna ambavyo hali ilivyo. Tayari umati wa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans umekwisha kuwasili hapa rasmi, tayari kuisubiri ninga yenyewe, mabasi yale ambayo kwa idadi kupitia kwa msemaji wa kikosi hicho inafika zaidi ya mabasi 50 kuunganisha na mabasi kutoka katika mikoa mingine. Tunachosubiri ni kuona hapa makao makuu ya klabu Jangwani yatatoka mabasi mangapi, lakini hivi ndivyo ambavyo wananchi walio tayari kwa safari ya kuelekea kule nchini Rwanda wako hapa kusubiri mwongozo kutokea kwa klabu yao na kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuishuhudia timu yao inataraji kushuka dimbani saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Jumamosi ya Septemba 16 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jangwani sasa kumekucha, licha ya kwamba wakati huu ni usiku wa manane. Sijui kwa nini Waswahili waliamua kuita usiku wa manane na unatumia vigezo gani kuutambua usiku wa manane, lakini ndivyo ambavyo tunaweza kutamka hivyo. Na hapa Jangwani Dar es Salaam, kila kinachoendelea ni kwa ajili ya wananchi Yanga Afrika. Ripoti kamili, taarifa na habari zote zinazohusiana na mchezo huu kuanzia safari hii tunataraji kuianza muda mfupi ujao mpaka pale Rwanda itakujia kupitia Ayoma Media. Jukumu la kufanya hivyo ninalo mimi, naitwa King Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango ambaye anasababisha unakishuhudia kila kile ambacho kimekuwa bora kuhakikisha kwamba tunakusogezea kiganjani mwako. Cha zaidi sana, kama ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kujipatia kila kile ambacho kinajiri, kwa sababu safari hii hautokosa chochote kile ambacho kitakuwepo kwenye safari hii inayokutanisha mashabiki ambao watakuwa sambamba na baadhi ya viongozi ambao wenyewe wataamua kutumia usafiri wa barabarani kuhakikisha wanakwenda kuungana na wengine wote. Tayari umeshuhudia mabasi hapa, nikihesabu yanafika kama 10 hivi ambayo yanakwenda kuwapokeeni.
Sio 10, we mengi haya tu mbele 10 haya.
Hebu ngoja, 1 2 3 4 5 6 7, haya yako 7 ya mbele.
Mabasi yapo haya, nyuma kule 7, 14, nyuma yako 8, kama mabasi 20 hapa yalofika hapa ya.
Nyuma umehesabu kutokea hapa. Tuambie hii inaashiria nini kwenu?
Tunahitaji historia, kwani yaani sisi tunataka kuwa sehemu ya historia kama mashabiki kwamba timu yetu imekaa muda mrefu bila kwenda hatua ya makundi. Tunataka tuende makundi kibabe. Yaani wote unaona watu wamesimama hapa wanataka kwenda kibabe hatua ya makundi, na lazima tukapambane na yule Al Merreikh. Tunajua jana za Waarabu, lakini walikokwenda ni nyumbani. Rais Yanga yule Kagame, na sisi mashabiki wa kule wa Yanga kibao, na sisi tunaenda kuongezeka. Kwa hiyo lazima tukamnyonge kibabe, na lazima atakufa tu. Kwa nini asife?
Hapana shaka kile kitendawili cha kwamba mmejaza vikosta kimejibika.
Vikosta mabasi wewe.
Yeah. Mabasi madogo aina ya Costa.
Haya ni mabasi.
Tutumie lugha hiyo basi.
Kwani ni nini hilo? Si basi mwanangu.
Basi ndogo aina ya Costa. Wao wamejaza, wanasema tumejaza mabasi makubwa.
Mabasi makubwa, mabasi yana matairi mangapi?
Kwa hiyo haitofautishi chochote.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Hivi unaweza kufanisha hao mashabiki wote wanaweza kupanda basi mbili? Ili basi ujue.
Lakini pengine nadhani kwamba ungechukua ile midude mikubwa.
Sasa hiyo midude mikubwa.
Eh.
Midude mikubwa kwani tunaenda tunabeba na maisha. Tunajibeba wenyewe tu sisi. Tunaenda tunaangalia tushangilia timu.
Kumbe hata wao kipindi kile timu yao wakati inatumia Costa halikuwa kosa.
Kwani hao wachezaji wewe umesikia kuna mchezaji wa Yanga anatumia Costa hapa? Hawa mashabiki tu. Umeona? Hizi ni kwa ajili ya mashabiki, sio wachezaji.
Sio wachezaji.
Wale walikuwa wanatumia Costa kwa wachezaji. Sisi hawa ni mashabiki.
Ambao yenyewe ni mbaya. Ambao yenyewe ile ni mbaya.
Ile mbaya ile.
Ile sio nzuri kwa wachezaji.
Ile sio nzuri.
Lakini kwa mashabiki haina shida.
Haina shida kabisa.
Tuambie namna ambavyo mnatamani sasa kwenda kuonyesha ule ubora wenu pale Kigali, Rwanda. Unajua maneno yamekuwa mengi na ukubwa wa Young Africans Kigali kama ambavyo umeuzungumza wewe, mashabiki wa Young Africans Kigali kwa jinsi ilivyo. Binafsi wewe kama Akilimali Makame unakwenda na lipi moyoni?
Sisi tunakwenda kwenye historia. Tunataka tukashinde game nje, lakini tuje tushinde game home ili tujiweke katika mazingira mazuri ya kwenda makundi. Na Yanga ndio timu ambayo inafuatiliwa zaidi Afrika, kwa hiyo nadhani wanaogopa kiwango chetu na sisi tunataka tuwaonyeshe kiwango mara mbili wa kile ambacho wanakifahamu. Hilo ndio lengo kubwa, ndio lengo mama. Mashabiki tunataka tuwe sehemu ya historia, timu yetu kuiona imekaa miaka mingi bila kwenda final makundi CAF Champions League, tunakwenda kukata utepe, tunaingia makundi na huko mbele tutajua kitakachotokea, lakini kwanza makundi. Yeah.
Hiki pengine kinaweza kikaonyesha hamu yenu kama mlivyokuwa na hamu kwa msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho.
Yeah, of course zaidi ya hicho. Kwa sababu kombe la shirikisho kufika pale sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani watu, mimi maneno yangu ni hayo tu, watu watarajie makubwa na si mashabiki hatutawaangusha tunaosafiri.
Mimi nikushukuru sana Akilimali Makame, mchambuzi.
Asante sana.
Kila la heri mwanangu.
Saluti, saluti.